Mimi kanisa ya kwetu kwa ubatizo hapo nina challenge, siwezi ongelea zaidi, lakini nitakwambia kuna challenge ni kwa
Hebu nigusie na ukinikubalia kesho tuje tulizungumzie hilo. Gusia kidogo tu.
hapo unajua mimi sana sana naongeleanga kitu ambao niko na ufahamu, lakini sasa kitu ambao sina ufahamu siwezi ongelea.
Naam. Kwa hivyo lakini kwenu kwa ufupi mnabatiza kwa maji mengi ama mnabatizwa kwa kunyunyizia ama kwa roho tu basi?
Kwa roho tu.
Kwa hivyo kwenu hakuna maji.
Ya kwetu hakuna maji.
Je, unaweza Ahlan wa sahlan mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha katika mwaka mpya huu 2023, mkiwa hapa kwenye viwanja hapa ni Shanzu Dolphin, Shanzu upande wa Dolphin Pwani, hapa nafikiri ni Mombasa County kama sijakosea.
Hapa ni Dolphin Nation, Mombasa County.
Nimetembelea eneo hili kwa ajili ya kuanza kipindi chetu kizuri cha Injili Mtaani. Muda mrefu tulikuwa hatujakishughulikia, lakini Mungu kwa uwezo wake, kwa rehema zake, kwa fadhili zake ametujalia. Leo niko na mgeni wangu ambaye tumekaa hapa ni kwao wanakofanyia kazi. Kabla sijakwenda zaidi, naomba nimuulize swali ama nimuulize jina lake, kisha ndio nielezee maswali gani tutajadili. Unaitwa nani rafiki yangu?
Mimi naitwa Martin Nyaga,
Martin Nyaga. Martin Nyaga, Mkristo ama Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Unashiriki kanisa gani? Kwa sababu mimi ni Mkristo, naitwa Ismaili, na wewe ni Mkristo, lakini tusidanganyane, makanisa yako mengi, si ni kweli? Unashiriki kanisa gani?
Mimi nashiriki JMDC Mishomoroni. Mishomoroni, JMDC Mishomoroni.
JMBC Mshomoroni. Asante sana. Nadhani mpendo umemsikia rafiki yangu. Mimi kama unavyojua Injili Mtaani amebeba vitu vingi sana. Ingawa kumbuka yuko kazini, ukimwona akichukua simu usione vibaya, anaweza kawa anaitwa na mteja.
Kidogo nitakupigia, kidogo nitakupigia.
Kwa hivyo yuko kazini.
Kidogo tu nitakupigia.
Hawa watu wa Mungu hapa wako kazini. Kwa hivyo naomba tu dakika mbili nifikishe ujumbe wa Yesu Kristo. Rafiki yangu, kwa muda mfupi sana, maana naona uko kazini. Umesema wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Je, unampenda Yesu?
Nampenda Yesu.
Una hakika anaweza kufanya jambo lolote?
Nina hakika nalofanya jambo lolote.
Asante sana. Je, katika Ukristo wako umewahi kuipekua pekua, kuisoma soma Biblia?
Nimeipekua pekua Biblia.
Biblia. Je, nikikuuliza swali lolote kutoka ndani ya Biblia utakuwa tayari kunijibu? Hebu angalia kamera vizuri, angalia kamera watu wakuone huko.
Itategemea kwa sababu kuna hii unaweza niuliza swali nikakosa, nikawa sikupitia hapo, lakini ile niliyopitia ndajibu.
Yeah. Naam. Kwa hivyo mimi nikuuliza tu swali lolote, huenda katika yale nitakayokuuliza umepitia moja pitia, si ni kweli?
Ndio.
Haya, swali langu la kwanza. Tunajua Wakristo wote na dunia nzima, hata wale ambao si Wakristo, kwamba Mungu aliumba, uumbaji wa Mungu ulichukua siku 6, si ni kweli?
Ndio.
Hilo jambo ni kweli?
Ndio.
Siku 6.
Siku 7, alichukua siku 7.
Uumbaji wa Mungu ulichukua siku ngapi?
Siku 7.
Una hakika?
Siku 7 ndo siku ya hiyo, siku ya 7 akapumzika.
Kwa hivyo Mungu aliumba kwa muda wa siku ngapi?
Siku 6.
So naona sasa aliumba kwa muda wa siku.
6.
Kwa hiyo akapumzika siku gani?
Ya 7.
Asante sana. Sasa swali langu linatoka katika hizo siku 6 hizo, sawa?
Ndio.
Siku ya 4 Mungu aliumba nini?
Siku
Naona marafiki zangu wanafurahi.
siku ya 4 nikiangazia aliumba nini mwanga nini light and darkness and light, usiku na mchana.
Naomba yes, unaweza kutumia English, usijali. Naomba angalia kamera. Jamani, swali langu kwa mpendwa, nikumbushe jina Martin.
Martin
Nimeuliza swali katika zile siku 6. Siku ya 4 Mungu aliumba nini katika viumbe vyake? Umesemaje?
aliumba siku na mchana. Siku na mchana.
Aliumba usiku na mchana.
Yeah.
Una hakika?
Na hakika na mchana.
Aliumba usiku? Hata Biblia iko pale nimeisahau, lakini wacha niichukue simu tuisome, si ni kweli? Wacha tuisome.
Biblia. Na hicho ni kitabu gani?
Hiyo ni Genesis.
Genesis chapter.
Genesis 1.
Kumbe kuna Biblia.
Niko na Biblia.
Aya, sasa wewe utasoma katika English na mimi nitasoma katika Swahili. Jamani, ni Injili Mtaani, kipindi kizuri hiki. Fungua tuanzie aya ya 14. Genesis chapter 1 verse 14. Si ni kweli?
14 ya.
Wacha nisome katika, ama unasoma English kwanza?
Wewe soma kizu.
Kiswahili. Nasema 1:14, nasema Mungu akasema, na ewe mianga katika anga la mbingu, ili etenge kati ya mchana na usiku, nayo ewe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka. Tena ewe ndiyo mianga katika anga la mbingu, etie nuru ya juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru ya juu ya nchi. Sawa? 18. Na kuutawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. 19. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Kwa hivyo umepata ama hujapata?
Nimepata.
Kwa hivyo siku ya nne Mungu aliumba nini?
Mwanga na giza na giza, mwangaza na giza.
Ni kitu gani kimekupatia ili jibu la haraka?
Unajua kulingana nimekuwa nikipitia Biblia
Ndiyo.
kutoka utotoni. Unajua kuna ile unaenda unasahau ajili ya mambo ya kutafuta huku na huku, inakuwa wakati ingine unapitia tena.
Naam, naam. Ndiyo.
Alafu unajua hii tulisoma nasari, unajua sasa hiyo ground ya nasari ndio bado inanieka mpaka saa hii.
Kwa hivyo ule msingi wa nursery ama tuseme Sunday school ndio umekufanya unakuwa na msimamo.
Sunday school ya. Ndio kuna msimamo.
Tukimalizia, unaonaje watoto wa Wakristo ambao hawapitie Sunday school ama Sabbath school? Unaonaje wewe?
Unajua kama watoto wa PD Sunday school wana challenge nyingi, unakuta wana msingi thabiti. Sasa unakuta ile mwanzo wa mtoto huo ni mwanzo mzuri, kwa sababu unajua akija kufunzwa wakati yako mzima anakuwa na mambo mengi.
Ndio. Ndio.
Sasa yale mambo mengi hata shughulikia Biblia, so unakuta anakuwa na challenge ya kusoma Biblia kwa sababu anaona Biblia hakuna mali inapatikana sana sana yeye kumulisha. So they don't depend most on Bible.
Sasa okay, tukimalizia swali la kwanza hili, uangalie kamera, unawashauri vipi Wakristo wote? Maana umepata swali vizuri. By the way, ni swali gumu, limeshinda watu wengi, lakini nimekuuliza, umeingia kwenye Biblia na umelijibu, unatoa ushauri gani?
Mi kenye ningependa kutoa ushauri kwa wazazi ni wapatie watoto wao mwamko mpya, watafute makanisa ambao wanaopenda wao, alafu wawatoe mafunzo kwa wale watoto na watafutie walimu ambao wamehitimu ambao wanaweza kupatia direction mzuri ya maisha yao ya kibibilia.
Amen, amen. Ametoa jibu sahihi na ametoa wasia muhimu, na hii ndio lengo la kipindi chetu cha Injili Mtaani, kuweza kuhuisha yani kile watu walichokisahau, kwa sababu tusipofanya hivyo watoto wetu hawatakuwa na msingi, na dakika ya mwisho ndio wanatoka wanamkana Yesu, si ni kweli? Wanaingia katika dini za ajabu ajabu, tunaanza kulalamika, kumbe makosa ni ya nani?
Wana msimamo.
Je, unaweza muda wako unakutosha nikuulize swali la pili ama nije kesho?
Unaweza niuliza swali?
Ama wewe pia una swali la kuniuliza?
Mimi na maswali mengi ya kukuuliza.
Hebu na mimi nibahatike jameni. Na mimi maana la kwangu tumemaliza, ni kweli? Hebu na mimi ni swali gani wewe unaona? Na sijasema mimi ni mjuzi, na mimi ukiniuliza ikiwa sina jibu, tafadhali usinilaumu.
Sikuna kulaumiana, hapa ni kusaidiana.
Asante, asante ndugu yangu. Haya.
Ukiwa utajua nitakuelezea.
Sawa sawa. Swali lako ni lipi?
Swali langu ni hili, tukiingia katika kitabu cha Malaki, hii ni Old Testament,
Nifungue haraka haraka. Endelea, endelea.
kitabu cha Malaki, hii ni kitabu cha mwisho cha Old Testament, Malaki 3:10,
Kabisa. Yes, na Malaki 3.
enza 6 mpaka 12,
Malaki 3.
6 mpaka 12.
Nisome kwanza.
Usome kwanza alafu nikuulize hiyo swali.
Sawa sawa. Jameni, swali natoka hapa. Malaki 3 nianzie 6 mpaka 12.
Mpaka 12.
Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. 7.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Aya 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Swali. Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Dhabihu, naam. 9. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. 9. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. 11. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. 12 na ya mwisho, na mataifa yote watawaitieni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
So ningependa niulize swali. Hii kuna kuja challenge sana kwa sababu hapo inakuwa ni 10%. Unakuta watu wengi wanamuibia Mungu wamtolei 10%. Mimi naongea kwa wale wa Kristo ambao wanamuamini. So utakuta tunaambiwa hapo katika Malaki 3:12 inasema kuwa ni 11:12 hapo inasema kuwa tunamuibia.
Yeah. Yeah. Naam.
So unakuta kwa mfano kama sahi mtu asipotoa dhabihu ambao ni ama 10% ambayo imekamilika, je, mtu amekosea? Hiyo ndio swali.
Ndo swali hilo. Swali la ndugu yangu ni swala ambalo limeleta mgawanyiko baadhi ya wahubiri. Lakini kama Biblia tutaifuata, na Mungu amesema tusiongeze wala tusipunguze. Mungu amesema katika mapato yetu anahitaji 10.
10.
Si tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Tuseme kwa hisabu ya haraka shilingi 100, Mungu anadai pesa ngapi? Shilingi 10. Ina maana kwa lugha ambayo tumeisoma ya Mungu hapa, tusipotoa sisi ni wezi. Na amesema nyinyi mnanibia. Aliposema tunaona wanasema tunakuibia kwa njia gani? Si ni kweli? Mungu anasema hamtoe fungu la nini?
10.
Kwa hivyo kwa lugha sahihi, ukikosa kutimiza wajibu wa kutoa fungu la 10, wewe ni nani? Ni mwizi. Hivyo ndo najua. Na kama wewe ni mwizi unahesabiwa dhambi.
Okay, vizuri. Nikimalizia hiyo swali je ya wakati, wewe kama mwalimu utawasihi aje wale wa Kristo kuhusiana na hilo neno ambao tumesoma?
Naam. Mimi wasia wangu rafiki yangu nakwambia, kama Wakristo wangetoa fungu la 10 kwa ukamilifu, hapangekuwa na michango ya kujenga kanisa. Nataka nikwambie, hapangekuwa na michango ya kila wakati kujenga nini?
Hiyo unamaanisha nini? Umeongea kwa undani, hebu ongea ufafanue kidogo.
Maanake kama tutamtolea Mungu kwa ukamilifu, na hiyo pesa ikae katika nyumba ya nani? Ya Mungu mwenyewe ndiye anasema, leteni zaka katika nyumba ya katika ghala langu. Ina maana kwamba majukumu ya kazi ya Mungu hayatakuwa na upungufu. Watumishi watapata riziki yao. Nyumba za Mungu zikitaka kujengwa kama makanisa, hatutateseka kutafuta pesa, kwa sababu tayari tumemetolea Mungu nini? Zaka kamili. Tutakuwa tunachukua tu kwa hisabu ya kututosha na kumjengea Mungu nini? Nyumba. Lakini kwa sababu hatumtolee Mungu kikamilifu, na cha Mungu ni kidogo sana, ndio naona sasa watu wengi, wahubiri wengi wanahangaika, wanateseka kwa sababu tumedharau fungu la 10 na tumekuwa wezi.
Nikienda kwa swali la pili kuhusiana na issue za sacrifice, tunaona katika Old Testament Kila kitu mtu alichofanya, tukiangalia kama tukianza na Ibrahimu ama Abraham,
Naam. Naam. Yes. Naam.
yeye alitoa sadaka, na sadaka aliyotoa ni mtoto wake, na venye alikoenda kutoa mtoto wake, Mungu akaona alikoko mtu mkamilifu ambaye alimtii Mungu.
Ndio.
So tunaona tukiendelea hivyo tunakuta akina Isaac, Yakobo, akina Joseph wengi walitoa sacrifice.
Yes. Naam.
Lakini tunakuta hapa kwa new, hiyo ni Old Testament. New Testament inasema Yesu katika Matthew inasema Yesu alitufia.
Ndio.
Na Yesu na sasa hapa Mungu ndo alitoa sacrifice yake kwake ndo ili atulilie sisi katika dhambi zetu.
Yes. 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 Naam.
So kama Yesu anatulilia katika dhambi zetu sahihi, tunafaa kutoa sacrifice sahihi, kwa sababu sahihi tunaambiwa tu deal na New Testament, tuache ku deal na Old Testament. Ama hapo utanisaidia vipi ndo nielewe vizuri na wale wengine pia waelewe, wale wajui.
Nadhani swali lako ni zuri mno. Maswali yako yote nakwambia ukweli na ni ya msingi, yatanijenga mie, yatamjenga mwingine. Vipo vitu ambavyo vilifanyika katika Agano la Kale, lakini vyote vingi vilikuwa vinamlenga nani? Yesu Kristo. Umenipata? Hususan jambo kubwa ambalo lilikuwa linamlenga Yesu, sacrifice ya Agano la Kale ilikuwa inamlenga nani?
Yesu.
Manake nini? Tunaona Mungu, Adamu na Hawa wakikosea alichinja nini? Kondoo.
Kondoo.
Tukaenda katika Ufunuo, kumbe yule kondoo alikuwa anamlenga nani? Yesu. Ukisoma Yohana 13:1-29 anasema, na siku ya pili yake anamwona Yesu anakuja kwa akisema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Kumbe ule kondoo, sacrifice zote zilikuwa zinatolewa, zilikuwa zinamlenga nani?
Mwana Yesu.
Yesu Kristo. Kwa hivyo alipokuja ile damu yake ikamwagika, akasema emekwisha. Ni marufuku sisi hapo ninasema ni marufuku sisi kuchinja. Wacha tumie lugha ambayo inafahamika, sio? Kuchinja mnyama kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa sababu tayari mwanakondoo alikuwa analengwa nani?
Kwa sababu gani?
Yesu. Mfano ambao muda hautoshe, lakini hapa tutakuwa tunaendelea na Injili Mtaani. Ilikuwa yule mwanakondoo ama mwanambuzi anachukuliwa, si kweli?
Ni kweli.
Mbele ya makuhani. Watu wanaungama dhambi zao kwa ule nani? Mwanakondoo yule.
Mwana kondoo.
Ina maana ile damu ikimwagika ndiyo itasafisha nini?
Damu.
Dhambi. Sasa watu wakawa wanapata shida, sio unaelewa? Wewe huna pesa ya kununua kondoo, ina maana hutasamehewa.
Nitasamehewa.
Ndugu yangu?
Sitasamehewa kama nimetenda dhambi.
Maana huna nini?
Sina kitu ya kutoa sadaka.
Sasa Mungu kwa utaratibu wake akamleta mwanakondoo ambaye damu yake ikimwagika, tukimtazama na kumwamini tayari hatutakwenda tena kununua nini?
Sacrifice
Kondoo, bali dhambi zetu zinasamehewa kutumia damu ya nani?
ya Yesu.
Si kama nimeeleweka? Kwa hivyo leo tukichinja tutakuwa tunapingana na Mungu. Sasa mtu anaweza akaniambia pia, lakini Malaki pia ni agano la kale, inafaa tusitoe. Hapo ndio nasema vipo vitu Mungu aliviondoa na vipo vitu Mungu hakufanyaje? Hakuviondoa.
Okay, hapo ni vizuri.
Umenielewa? Lakini naam,
Nikimalizia, ni vizuri mtu kutoa sacrifice hata kama ni kama sahii tutoi wanyama, tunaweza toa cash.
lugha hii mimi naomba ewe situmike, maana Biblia inasema toweni miili yenu kuwa dhabihu. Unaona, inatumika wakati mwingine.
Sasa hii kutoa mwili tuwe dhabihu, nataka nielewe vizuri kwa sababu unakuta hiyo alipinga juu ya damu yake, hiyo sacrifice, kwa sababu damu ya mwanakondoo zitoshana na damu ya mwanadamu.
Exactly.
So hapa hii sacrifice tunafaa tuitoe ama tusiitoe?
Kama sacrifice ya kulenga damu ya kuchinja, hiyo hatufai kutoa. Lakini ikiwa mtu anatumia neno sacrifice kwa ajili ya otowe sadaka, yani ile pesa anayokuitisha ameitafsiri kuwa sacrifice, basi mimi sijakataa. Lakini neno alilotumia kama sacrifice linaweza likamtatiza mtu ambaye hajui nini Biblia, akaona tunaendelea kutoa sacrifice ya nini? Ya kuchinja. Kwa hivyo lugha ambayo inaweza ikawa isimtatize mtu ni kutoa sadaka.
Kutoa sadaka.
Umeelewa?
Oh, sasa hapo sasa ndio tulikuwa tunakuja. Sasa ni vizuri, ningependa watu waelewe kwa sababu hiyo inatatiza watu.
Yes.
Unakuta Mtu kusema atatoa sacrifice, na hapo tayari in a Old New Testament inatuambia Yesu Kristo alimwaga damu yake juu yetu sisi.
Sacrifice, yes. Yes. Naam. Yes.
Sasa hiyo ni sacrifice tosha.
Hiyo ni tosha.
So kama watatoa, tutasema atatoa sadaka, hapo at least tutakuwa tumeelimisha watu jambo.
Yes. Lugha itakuwa nzuri na watu hawatakuwa na matatizo. Kwa hivyo wahubiri inaonekana tuangalie lugha ambayo haitafanya watu kuchanganyikiwa, kuonekana tunawarudisha katika yale ambayo tayari hayafai wao kurudi ndani.
Okay, ni sawa.
Umenielewa?
Nimeelewa.
Kufikia hapo ndugu yangu.
Nikufikie hapo.
Na mimi pengine nikuulize tu kwa haraka. Wewe kanisa la kwenu mnabatiza kwa ubatizo gani?
Mimi kanisa ya kwetu kwa ubatizo hapo nina challenge, siwezi ongelea zaidi, lakini nitakwambia kuna challenge ni kwa
Hebu nigusie na ukinikubalia kesho tuje tulizungumzie hilo. Gusia kidogo tu.
hapo unajua mimi sana sana naongeleanga kitu ambao niko na ufahamu, lakini sasa kitu ambao sina ufahamu siwezi ongelea.
Naam, naam. Kwa hivyo lakini kwenu kwa ufupi mnabatiza kwa maji mengi ama mnabatiza kwa kunyunyizia ama kwa roho tu basi?
Kwa roho tu.
Kwa hivyo kwenu hakuna maji.
Ya kwetu hakuna maji.
Je, unaweza ukanikubali kama utapata kama hata si kesho siku nyingine tulijaribu kulichimba hilo neno kibibilia?
Ningekubali na ningekubali tulichimbue kwa uzaidi, litasaidia wengine. Na mi pia kuna kenye ndasoma na wewe kuna kenye utasoma.
Exactly. Kwa hivyo naam.
So na ukikuja na hilo, na mimi nitataka nikuulize next time kanisani kwenyu, ningependa kukuuliza kuna damu ya Yesu na mwili wa Yesu huwa mnashiriki?
Naam. Ambayo kwa lugha nyingine unasema ni Pasaka.
Si Pasaka, mwili wa Yesu na damu ya Yesu, mnashiriki kwenyu?
Mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Sisi kwetu. Mimi ndio naona pale narudi katika lugha pengine vitapitana, lakini kwa haraka wacha niseme yes, lakini nitakuja kukujibu kwa lugha tofauti.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Kwa hivyo sasa mimi na swali langu na una swali lako.
Mimi langu, kwa nini nyinyi msibatize kwa maji? Utanielezea, si ni kweli? Na wewe je, sisi kwetu kuna damu ya Yesu na mwili wa Yesu?
So, hapo ni kweli.
Mpendwa katika jina safi la Yesu Kristo ali hai, amekuwa ndugu yangu nani?
Martin Muthenyaga.
Na Martin ambaye mumemsikia. Tuna maswali mawili yamekwenda pending pale. Nitakuja la kwangu na aje kwa la kwake. Hii ni Injili Mtaani, naomba wapatie wasia wa mwisho watazamaji wetu. Na ukitoka hapo usisahau kusubscribe. Hii ni channel inaitwa Ex Imam TV. Kazi yangu ni Injili Mtaani na kufundisha hata Waislamu. Unasemaje? Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ningependa kuambia Wakristo hivi, tutegemee Biblia. Biblia tu na ndio itatuguide. Hiyo ndio guidance yetu, hakuna, tuna mapu nyingine. Biblia ndio mapu ya Wakristo.
Hata usiongeze. Yaani maana naogopa hilo, hiyo point hiyo ndio mimi napenda.
Amina.
Tutegemee nini?
Biblia.
Basi kufikia hapo na kushukuru sana rafiki yangu. Mungu akubariki kwa muda wako mzuri. Naomba hapa tupasifanye kuwa ni kituo chetu cha kufundishana neno tukipata muda. Sawa ndugu yangu?
Kweli.
Ubarikiwe sana, tukutane wakati mwingine.
Amina.
Asante sana.